Tunu.
Jua Kali hayupo. Hata mimi nina lisaa lizima hapa hajatokea.
Unafikiri sisi tumemfuata Jua Kali basi? Sisi tunafanya mazoezi ya kupunguza kitambi, si unajua eh? Unaona? Au sio Mkamba?
Tulikuwa tunafanya mazoezi ya kutoa kitambi.
Yaani ndio hivyo shemu.
Mjukuu, si ulisema umeacha uchawi? Kwa nini umeongozana na mchawi? Huwezi kuficha kipele kilichoota kwenye paji lako la uso. Hata uiweje, lazima kitaonekana. Sasa naomba urudi tena kwa mwalimu wako wa sanaa akufundishe vizuri jinsi ya kuigiza na kuvaa husika.
Mjukuu, tunashindwaje kumuua wewe? Hali ya kuwa uwezo tunao, nguvu tunazo.
Mkamba, sio kwamba mimi nashindwa kumuua yule, ila ni yeye pekee ndo anajua tabu alipo. Ukimuua yeye sawa sawa na kujifungia chumbani kwako na paka. Unahitaji muue ile paka, unafikiria nini kitatokea zaidi ya kujeruhiwa wewe? Nikishajua tu tabu alipo, si yule namchinja kama anavyochinjwa mbuzi wa hitima. Tena kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Kwa hiyo tukubali kuwa wapole eh?
Kadidi, hii leo ndo mara yako ya mwisho kuniona nikiwa nimevaa mavazi haya.
Kwa nini Kondo nasema hivyo?
Miungu imenirudisha tena katika nafasi yangu.
Wow. Hongera sana kipenzi changu.
Lakini pia miungu amenipa kazi ya kwenda kufanya uteuzi wa kiongozi mpya.
Kiongozi? Kivipi tena? Hali ya kuwa mimi natakiwa niwe kiongozi wa kila kitu. Kwa nini ateuliwe kiongozi mwingine?
Kadidi, punguza tempa basi. Huyo kiongozi ambaye miungu amempendekeza ni mtu ambaye atakuwa na manufaa kwako. Au umesahau kuhusu ule mpango wetu?
Unamaanisha atasimama kivuli kwa ajili yangu? Hapo sawa. Hivyo vitu mimi ndo ninavyopenda kusikia Kadidi.
Mama ameenda bush. Sasa inakuwaje? Mbona hili swala linazidi kuwa gumu?
Adamu,
Mbona upo hapa nyumbani? Vipi?
Unavyoona mguu huu ni mguu wa kwako wewe. Nimetoka mtaani kwangu, nimekuja kwako. Nina shida na wewe.
Shida ipi hiyo?
Hiyo shida yenyewe kijana wangu hatuwezi kuzungumzia hapa. Naomba tuongozane.
Basi ana shida.
Yeah. Idris na Ntema, ni usiku tena, mawazo hayalali.
Vipi tena?
Bado hapatikani tu kaka.
Bila shaka nahisi Tunu amehusika juu ya hili.
Mkamba, unataka kumaanisha Tunu amemuua Jua Kali ili kunyamazisha mdomo?
Hapana, nimejaribu tu kufikiria, ila sina uhakika juu ya hilo. Wewe tena. Haya, sema tukusaidie nini?
Kuna kikao cha dharura, kwa hiyo tunahitajika kwenda haraka kwenye mbuyu wa miungu.
Sawa basi, ngoja tukajiandae.
Wewe hiki kikao hakikuhusu, ni Mkamba tu.
Kwa nini sasa, wakati mimi miongoni mwa watendea utupu? Mkamba, kwani kuna nini kinaendelea? Mbona mimi ananitenga eh?
Mjukuu, mimi sio malaika njozi, Sina ninachokifahamu. Unaona? Hivyo ngoja niende nikajue tu nimeitiwa nini.
Hakikisha kila kinachotaka kuongeleka huko unakuja kunipa taarifa za kutosha. Mkamba, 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 tafadhali.
Tuliza tempa. Ngoja niende.
Alamu. Hata tusifike mbali kijana wangu. Mimi pale geto amekuja shemeji yako. Na katika kuja shemeji yako pale kanikuta mimi nipo hapa Chalo nishafunga kilinge, na sisi waganga tukishafunga kilinge haturuhusiwi kurudi kilingeni kuja kuchukua kitu chochote, na mimi pesa zangu naekaga kule kilingeni kwangu. Sasa mimi nimekufuata wewe kijana wangu unipatie pesa ili nikamnunulie mchumba, si unajua masapta sapta sijui nini, mshikaki wa sijui nini, chipsi ya izege na kila kitu, visoda visoda, si unajua tena lazima nijilimbwase. Kwa hiyo kama una pesa hapo naomba nistiri katika hilo kijana.
Kwa hiyo unataka kama kiasi gani?
Ah, yote uliokuwa nayo, yote uliokuwa nayo tu. Si unajua tena vijana nyie yani. Ah, hii inatosha hii. Hii inatosha. Hii inatosha tu kijana wangu. Inatosha.
Sasa mtaalamu Nyimadi, kama ishi likopono hii tu umenitoa kwa uliponitoa mpaka tumefika hapa. Tukimalizia pale pale. Unajua na mtakuwa mkukumi kazani, labda unakuja kuniambia kuhusu ile mambo yetu, labda ushapata njia yoyote ile. Kumbe issue ya hela tu hii ya mama, yani mama mjengo, mama mkali kaja. Tukimaliza pale pale swala singekuwa huku mpaka kufikisha na huku.
Sisi watoto wa mizimu, pesa hatuombi sehemu yoyote, yani mali yao pa ovyo ovyo, hatuombi pesa. Ndio maana nikakuleta huku, kuna baraka za mizimu wenyewe, ndio pesa sisi tunaombea huku katika misitu ya mizimu.
Kwa hiyo sasa tunarudi au tunaendelea mbele na safari?
Ah, hasa narudije nyuma? Akati mimi naenda pale nenda kumchukulia mtoto chips zege. Si unajua tena ndugu yangu, wewe twende huko tu. Ah.
Ee Mungu wangu hakika, nimeamua kukupa zawadi ya damu yangu ya ezi ili kupunguza robo ya kiu chako.
Hivi nini dhamira ya kikao hiki cha dharura? Ni kuja kutuonyesha damu zako za mwezini au?
Bila shaka mnatambua kuwa mjukuu kwa sasa haruhusiwi kufika kwenye hivi vikao hadi pale atakapotoa kikoa alichoahidi kwa miungu. Hivyo basi anapaswa kuteuliwa kiranja mpya kwa muda atakayeongoza hadi pale mjukuu atakaporejea kwenye nafasi yake.
Naweza kuiongoza hiyo.
Mtoka, kwa sasa wewe ndio kiranja, utawaongoza wachawi wote kwenye himaya yetu.
Konde, kivipi? Hali ya kuwa huyu ni mchawi mpya, hata mwezi hajafikisha. Hiyo haiwezekani.
Ni kweli kabisa, haiwezekani. Fanya maamuzi mapya, usije ukakigawa chama.
Je, mnahisi haya maamuzi nimeyatoa kichwani kwangu? Hili ni agizo nimepewa na Mungu wetu. Kwa hiyo panguseni makalio yenu na mtoke hapa mara moja. Kwa sasa njia ipo safi, ni wewe tu kupita kwa urahisi.
Nimejua tu, maana siku zote mwenye nacho huongezewa.
Shemeji, hivi ndani ya siku mbili hizi umebahatika kuongea na Stella?
Hapana.
Stella hali yake sio mzuri, hivyo basi nilikuwa nakuomba uweze ukamtibia mdogo wangu, maana wewe Mungu amekupa karama uliyekuwa nayo. Ingelikuwa bora sana ukanisaidia kwenye hili shemeji yangu. Mimi nakuomba.
Mjukuu, hivi ni lini utaacha maigizo? Kwa sababu mimi najua kila kitu, kwamba unajua wewe nini kinaendelea kuhusiana na Stella. Kwa nini unaletea drama?
Kumbe najua kila kitu. Kulikuwa na haja gani wewe ya kumweleza Nathan anifiche mimi kila kitu?
Kwa hiyo na hilo nalo unaniuliza mimi? Haujui pia nimemwambia hivyo afiche kwa sababu gani? Kwa sababu unajua nimemkataza asitoe hiyo taarifa kwa sababu gani. Kwa hiyo kama yeye ameamua kusema na wewe ushajua kitu gani ambacho kinaendelea, basi hiyo ni juu yake na sio jukumu langu mimi tena.
Ila nasikitika sana, umenifanya hata sijahudhuria mazishi ya mdogo wangu.
Mazishi? Mazishi ya nani yale? Na nani amefariki?
Huo ni wakati wako sasa wa kumwambia shangazi wako kila kitu ambacho kinaendelea, na sio kazi yangu mimi.
Shangazi, hiyo sio swali la kuuliza, kwa maana unajua kabisa nani anapaswa kuwa kisturi changu kwa sasa.
Kimya chazungumza usiku wa giza, nyota za nongo na siri za kale, hatua zangu zatembea taratibu.
Hivi kwa nini wachawi wa kike wa mji huu mnapenda majina ya Kadidi? Kwa sasa hivi kuna Kadidi mfupi na Kadidi mrefu, sio?
Ni nani amekwambia mimi naitwa Kadidi?
Kuna mtu nilikutana naye nikamuelezea kuhusu wewe, ndo akanitajia jina hilo.
Basi huyo alokuambia amekudanganya. Mimi sio Kadidi. Alafu pia Kadidi hawezi kuwa kama mimi.
Siku ile ulinilopokea maneno mengi machafu, nikaamua kukuacha, ila sasa hivi naona kama umejiingiza tena kwenye mtego mwingine wa pili. Hivi kipi kilichokuwasha mpaka ukaamua kumchukua ule kijana na kumpeleka kwa mganga kwenda kumpa kinga?
Kumbe ni wewe ndio ambaye ulienda kwa Nyimadi ukamtishia mpaka akashindwa kumsaidia yule kijana, si ndio?
Bila shaka ni mimi. Usichokijua, naitwa Mtoka Wizard, ukipenda chawi la 2000. Mimi ndo mchawi mwenye nongwa kuliko wachawi wote katika dunia hii.
Hata usipate shida kujielezea, kwa sababu nimesha kuona. Mimi nilijua ni maskini tu akipata ndoo matako ule ya mbwata, kumbe hadi na wachawi pia wakipata matako ule ya mbwata. Umekuwa limbukeni sana na huo uchawi. Kama umepata kitu cha maana basi.
We dada, inaonekana unajiamini sana, ila nataka nikwambie kitu kimoja. Kitendo cha kujiingiza kwenye misheni zangu tu tayari wewe umeshatangaza vita na mimi. Sasa wewe ni mtoto mdogo sana, siwezi kutumia mamlaka yangu, siwezi kutumia nguvu zangu nilizonazo kwa sasa Kwa ajili ya kushughulikia kisichana kidogo kinuka mkojo kama wewe. Nitamtuma kijana wangu ama kikaragosi wangu ndo atakuja kukushughulikia.
Sawa, nipo tayari, namsubiri muda wowote, saa yoyote.
Imekuwaje huko kwenye kikao?
Washirika wamekasirika, wanaonyesha hawajaridhika na matokeo.
Sasa itakuwaje?
Mtoka anajiamini sana na imani analimudu ile.
Sasa sikia nikwambie ba mtu, kwa sasa ushahidi katika nafasi yako, hakikisha kile kiti ninakikalia mimi na si mtu mwingine yoyote yule.
Usiwe na wasiwasi Khalidi, hii ilipo katika uwezo wangu. Punguza presha, kuwa na amani. Muda wangu kukaa hapa umeshaisha, napaswa kuwa kazini kwa sasa.
Nathan, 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 Nathan,
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.